Na kombe ambalo litapambaniwa katika mashindano ya chipukizi ya bara Afrika la Scrabble limetua nchini miezi miwili kabla ya makala ya mwaka huu kuanza katika shule ya kimataifa ya Brighton Syokimau katika kaunti ya Machakos.
Na baada ya kutua katika anga ya kimataifa ya ndege ya Jomo Kenyatta Jumamosi asubuhi, kombe hili lilipelekwa moja kwa moja hadi Akademia ya Utumishi iliyoko Gilgil katika kaunti ya Nakuru, mahali ambapo wachezaji 335 kutoka shule 39 wanashiriki mchujo wa kitaifa.
Mashindano hayo, mtazamaji, ya Afrika yanatarajiwa kuwavutia wachezaji 175 kutoka mataifa 11.
Kutoka Kenya, ziara ya kombe hili itaelekea Uganda wiki ijayo.
In 2023, when we started the African Youth Scrabble Championship, 29 years after our existence, that's the Pan-African Scrabble Association, we were able to put together the first ever African Youth Scrabble Championship. So to build the awareness behind the AYSC, we took this trophy around 14 countries in Africa in 2023. And it's been that case since then. This is the second edition and it's out again, going all around Africa. It's just pretty much to bring publicity to the event.